And then the motive behind it ilikuwanga to just, yani ilikuwa like tulikuwanga tunapush na yeye chini ya maji. That's not good. Yeah. And because I want our relationship to be more serious, that's why nataka kuapologize. Kila mtu akiona.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. Leo niko kwa ile lami fulani iko around just Pwani University and I'm doing a follow up of a certain loyalty test. Mnakumbuka jamaa fulani hapa hivi alikuwa anaambia demu wake sijui amegundua kitu ni kama Royco sijui nini. So it's just a morning, walikuwa wanaenda class hivi nikawaspot kama watembea wawili and let's know how it went mpaka wakajipata wako pamoja. Please kujeni tafadhalini. So if it's your first time here, make sure you subscribe, notification bell, comment and share our videos because I'm very sure you love what we are doing. Eh? Ha, so mambo, naitwa nani?
Wow. Damaris.
Tukumbushe majina yako kabisa kabisa.
Damaris Mokai Samuel.
Bro, ulikuwa unajiita aje?
Nilikuwa naitwa Josephat ama Smoker.
Old smoker.
Yeah.
So the past is old and the new is now here. Songeni hivi basi, mkuja karibu hivi, tusimame tuangalie kamera. So the last time tukiwa pamoja, like you guys broke up, alafu kila mtu akaenda kivyake. Sasa sijui nini ili happen mpaka leo naona mnatoka wote asubuhi mnaenda shule. What's happening?
You know, this life, you have to learn to let go of the past, then you embrace the new life and a new start. Yeah.
So who has let the past go? Did you let it go ama ni yeye let it go?
Like we met and agreed to solve things because as long as you let someone go completely, inamaanisha then huku unapenda huyo mtu. So I had to acknowledge that nilikosea, tukaita yule jamaa, tukasolve na akasema yeye actually it was my mistake. Sikuanga nimemwambia vizuri kuwa niko in a serious relationship.
Relationship.
So alikuwa nadhani because it's a joke, so pia yeye anaweza joke around with me.
So you are joking with him around na ulikuwa unajua ni wrong kwa huyu jamaa.
Yeah,
Bro, hiyo ilikuwa ni joke ama ilikuwa ni kitu anajua anafanya?
Ni kitu alikuwa tu anajua anafanya. Ai manzee mi, ai shinda ilikuwa imenipiga bana.
So fridge ulirudisha ama?
Bado si wajua.
Oh, this guy sold a fridge, aishi na demu wake. Then dem akaamua kumcheza na beshte hivi wanakuja kwa nyumba.
You know you are two ones exam brother. Hey, shinda imenipiga sana nikaona acha nirudishe manze kwa keja. Mazee to embrace another life. Yeah.
Shida kama ya ubachelor kwa na dry spell ama shida gani ilikugonga mpaka ukaona?
Karibu ni nyonge, karibu ni nyonge.
So juu karibu unyonge ukaamua tu kuleta ile ile mali.
Ile ile mali.
Mbona hukudecide tu angalie dem mwingine?
You know I'm used to her. I'm used, yeah. Kwenda kuface mtu mwingine sasa it's a bit hard.
Kwanza.
Yeah, it's hard. Manze hata
So who made the first step ya kurudi kumake, I mean ku apologize? Is it him ama ni wewe?
I'm the one because I'm the one who did the mistake. Yeah.
Si hata alikukosea ama hakuna kenye alikukosea?
Chenye alinikosea tu ni hiyo video ya kwanza. He sent very hurtful ones.
Alisema aje?
Alisema sijui hiyo shimo, it has changed a lot and then it ina test Royco.
Ina test.
That really sucks. Imagine hata kwa vida na nikitembea hapa naambiwa sijui una test Royco, Royco, Royco. That's really embarrassing. I sikuanga nasikia fiti. So at least I wanted to nini nijue mbona alisema hivyo. Sikumuuliza lastly, but then I wanted him aseme hapa kwa kamera mbona alisema aliniambia hivyo.
Sasa ni yeye ndiye ana test. Ni yeye ndiye anakula hii mali, sasa anajua vile ina test.
Yeye ndo ana test, but then how come mtu atest Royco? Uko serious?
Na Royco ni tamu ama ni si tamu?
Ah. Tategemea na test yake. Kama sasa sinafaa kutesti mtu, kwa na test Royco aje surely?
That is weird.
Eh.
Eh, sikupenda hiyo by that.
Bro, ukasema demu wako ana test Royco. Sasa unajua hiyo video niliweka TikTok, it is iko na 320 377K views. 377. So unakaribia nusu milioni. Watu wanajua una test Royco.
Imagine.
Alafu bro pia bro, mbona ukaamua tu kusema ana test Royco? Ama ni ukweli mali na test Royco kwa sababu sisi hatuja test.
It's not actually true because yeah, those ones I just think them out of wenga mazi. Nilikuwa nimesinyika hata.
Bro, ushaboeka karibu jiende.
Yeah. Yeah, karibu nijiendee tu mazi.
Eh,
Nilikuwa tu nimeamua mi what come may, acha tu tuachane, unajua?
eh, eh. Wacha.
Yeah.
Eh. Alafu sana naona nacheki ni kama this is the last week, alafu next week ni kama ni exam. So kwa hii period ya kusoma exam umekuwa una focus ama Royco ilikuwa inakuja kwa akili?
Ah, nilikwanga it affected me very much.
Mm.
Hata sikuanga na concentrate like sasa how can I when hata nikitembea kidogo hivi niko hapo nasoma, mtu anakuja ananiuliza, "Eh, mazee, niliona video yako kwa YouTube," and then that's Royco test.
Mm. Mm. Royco. Mm. Mm.
Eh, I have to explain to them.
Eh. Eh. Sasa wanasema hao walikuwa wanakuambiaje kuhusu boyfriend wako? Walikuwa wanasema ako careless ama wanasema
No, walikuanga tu wana compliment about the Royco test, not about the boyfriend.
mm. Mm.
That was their major issue.
Issue.
Yeah.
Eh, so hujakuwa ukisoma na amani.
Nuh-uh.
Mm.
Mm.
So bro, wewe kwa hii period yenye umekuwa saa una prepare exam ni Monday. Like saa hii kitu ya Royco test imekusumbua akili kidogo ama umefocus tu umekuwa sawa?
Actually imekuwa ikinisumbua sababu tukipatana na marafiki hapa na pale, naambia mazi, hata kama ni kukosana, kuna haja gani umwambie demu hivyo mazi?
Eh. Unachomea dem. Eh. Eh.
Si poa.
Eh.
And actually I sat down, I made up my mind, nikaona si poa mazi, si poa.
Okay. Eh. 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 So do you apologize to her mbele ya kamera?
Yeah, I just have, yeah, before the camera I say that, yeah, Damaris,
Eh.
Mm-hmm.
my dear, my love.
Eh.
Yeah.
Yeah, I didn't mean it.
Eh.
By the way, unaoja fiti mazi, uko sawa. Unasikia?
Yeah.
Yeah. Mazi, I just think that out of wenga.
Mm.
Please, please.
Okay, it's okay. It's okay.
Just forgive me.
Eh.
Mm.
So pia wewe si unaweza apologize kwake for bringing men in your room.
Yeah, I know I apologized before, but then before the camera, acha niseme hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikosa tu kuinvite that boy over to our house when we were not aware.
Mm. Mm. Mm.
And then the motive behind it ilikuwanga tu just, yani ilikuwa like tulikuwanga tunapush na yeye chini ya maji.
Mm.
That's not good.
Mm.
Yeah. And because I want our relationship to be more serious, that's why nataka kuapologize.
Mm. Mm.
Kila mtu akiona, I just want to apologize, unisamehe. Then we move on with our life, because hii life there are ups and downs, and then we have to solve and move on.
Mm. Mm.
Vitu zenye zinaweza solviwa, acha tu solve.
Mm. Mm. Zenye haziwezi solviwa.
Yeah. If it can't be solved, then we can decide what to do.
Eh. Eh. So are you guys living together ama labda okay, baada ya hapo wewe kuenda kivyako bro, ulienda kwa nyumba ama ulienda kwingine kwanza?
Yeah.
Mazi obvious mi nilihamia.
Eh?
Nilihama kwingine sababu mazi hadi sikuwa nataka kumuona mimi.
Eh.
Nilimwacha akae kwa hiyo keja peke yake.
Eh.
Yeah, then after we talked about it, nilirudi, saa hii tuko pamoja.
Mm. Kwa pamoja.
Yeah.
Ulikuwa unafeelaje kulala kwa nyumba peke yako ama ulileta tena huyo jamaa at least ashikile?
Ah, no. Na, siwezi, sikumleta juu nilikuwanga na feel guilty.
Eh. Eh.
So hakuna vile ningemleta hapo.
Eh.
Hata mi nilikuwa nimeanza kumchukia, but then nikasema it's okay.
Mm.
Okay, nilikuwanga na feel so lonely juu sikuwanga na company yangu, my usual company, the one I feel comfortable with.
Eh. Eh.
Yeah.
So what can you promise your boyfriend? Unajua sitaki hata mkae hapa sana juu naona mnaenda kuprepare exams.
Okay, na promise I'll do whatever it takes.
Hiyo nayo unaisema tu ukiwa umeshika tu.
I'll do whatever it takes to make him happy.
Mm. Mm.
Hata kama ni kunichunga aje, mimi I don't really care, because from now henceforth I'm ready to be loyal to him.
Mm. Mm.
I want to make it official that ni yeye na ni yeye peke yake.
Mm.
I don't want anyone else. Na anyone who is crushing on me, he better retreat because I'm not ready for that.
Mm. Mm.
Yeah, ni yeye na ni yeye, and babe, I'm ready to love only you and you alone.
Okay.
Mm.
Yeah.
So what can you promise your lady, man?
Hey babe, si unajua bado bustani huhitaji maji ndo kunawiri.
Mm. Yeah.
Mazee, wewe ndo bustani yangu, nakuhitaji sana ndo niweze kunawiri.
Mm.
Yeah, I promise I'll never let you down. Kama kupenda ni makosa, basi acha iwe makosa ya daima. Yeah, I just love you.
Thank you. Love you too.
Hey. So mazee, mi I just wish you all the best.
Mm.
In case mkikosana, solvini tu mambo chini ya maji, then at the same time mazee, si lazima ucheze boy wako ndio uone ni kama maisha itaendelea, unaona? Boy pia si lazima ucheat dem ndio uonekane ni kama maisha itaendelea. You know, having a girlfriend in campus is like adding yourself another unit. So uko na units kama saba, umeongeza dem hapo, hiyo ni majukumu umejiongezea. At the same time, a parent is expecting better of you. And then tunakuja tena mkajipata mshafanyiwa loyalty test just because you're dating. So just try to play your cards well. Unaona, juu haina haja utoke campus kama ushachaka. Ulikuwa tight, unarudi nyumbani ushakuwa kitu yenye haitambuliki, unaona? So just try your best and solve your things kwa nyumba.
Achana na hiyo.
Mtu akikosea mwingine you can apologize and all that, unaona? Usi hold on something. So anything to my fans? You know you have to apologize to them wakusamee pia.
You're fine. Okay. You guys, I know muli get the wrong idea and then you must have been embarrassed with me. Like, how come you demu anafanya hiyo boy hivyo na venye I niliona hivyo na venye ako loyal to her. Okay, I'm really sorry. I hope you guys nini forgive me. Pia wewe unaweza jipata kwa such a situation, but then human it is to error and no one is perfect.
Yeah.
So guys, please forgive me. Yeah.
Hebu ambia subscribe hapa kwa Kikamba tena.
Then subscribe hapo kwa YouTube channel in Kikamba, vivu kwa YouTube channel ya Flexis and more subscribe. Yeah.
So bro, what can you tell our fans and men who are dating out there?
Roughly what I can just say is that it was just out of arrogance mazee, nilikuwa nimesinyika. Mazee, unajua kufanya kitu kama hiyo like serious. Yeah, it's not good at all, but I made up my mind. Yeah, what I can just tell you guys, we are together again. Hatutakosana tena in God's will mazee. Yeah. And then hapo kwa YouTube channel Official Flexis, subscribe, share and comment.
Yeah.
Yeah.
So thank you, thanks so much for having you. At least nyinyi mnaweza enda class, mimi nikimaliza show yangu hapa.
Mm.
Si ndio? So I wish you all the best.
Yeah.
Okay guys, that has been the couple yenye tulisanitize sometimes ago kidogo. Tutaweka hiyo clip ya, tutaweka hiyo link ya the first episode hapo chini. Then continue subscribing tufike 30K. After 30K, our road will be now to 50K subscribers. So nyuma ya kamera yangu is my best director, best in 254, Eagle. So una make sure tu mna subscribe hapa, unakimbia huko pia unaenda kusubscribe ili tu grow wote pamoja. I'm thinking of bringing a certain content calling our exes. Actually, I want to make this clear. Me calling my ex sikuwa namaanisha I want her back. Ni vile tu sikuandika kwa title za prank. I was pranking her that I want her back. So I was see, nilikuwa najiuliza kama anaweza kubali tena kuwa na mimi hata kama amekosea hivyo. So guys who are accusing me, please just understand it is a prank. And we are going to prank all of them. Wale tushai wa call, wale tushai wafanyia loyalty test. I'll be looking for their boyfriends ama girlfriends. They call their boyfriends ama their girlfriends. Waprank waone kama wanaweza rudiana. You understand? So at the same time, Choices of Love is one of our movie projects. Sijaona mtu akicomment kuihusu. And I would wish that mtuambie tu upload ndio tuone kama mnataka kuiona ama mko ready for that. We are doing this to make sure you embrace our contents, you embrace what we locally produce, and we explore talents zenye ziko hapa Kilifi and Kenya at large. So I'm always doing my things in a savage way. You can do it professionally and then